Kama wewe ni mtu ambaye unataka kuona mafanikio katika maisha yako, unataka kuona mambo yako yakienda sawa, mipango, mikakati, yale ambayo umekusudia yanaenda kama vile ambavyo umetaka, basi hili neno la leo ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Tunaona ya kwamba kumbe kuna uwezekano wa kufanikisha njia yako. Tunaposema kufanikisha njia, tunamaanisha pale unapokuwa umekusudia jambo alafu mambo yakaenda vile ulivyokusudia. Umekusudia kuanzisha biashara na biashara kweli ikasimama kama vile ambavyo umekusudia. Huko ni kufanikisha njia. Lakini pia anasema ndipo utakapositawi sana. Umekusudia kuanzisha biashara, biashara yako imesimama, ndio. Lakini biashara yako inakuwa, inazidi kiwango ambacho ulikuwa umejiwekea. Wewe ulipanga ya kwamba katika biashara yangu basi angalau kwa mwezi nitakuwa napata faida ya 300,000, lakini Mungu anaweka mkono wake ndani ya biashara, unaona kwamba sasa kwa mwezi unapata 400,000, unapata 500,000, inaenda zaidi ya vile ulivyokusudia. Huko ni kufanikiwa. Ulikuwa unasoma, lengo lako ni kuona unapasi mtihani, lakini kwa sababu Mungu ametia mkono wake, ameweka baraka zake, basi sio tu unapasi mtihani, lakini unapata gredi nzuri, daraja zuri ambalo linaleta heshima kwako na kwa wale ambao wanakuzunguka. Ulikuwa unataka kuona kuwa unapata familia tu, kwa hiyo huyo ndio njia uliyoitaka. Unaamua kupata mke au kupata mwenzi, unakaa pamoja, lakini kwa sababu umefuata maelekezo ya Mungu, Mungu anahakikisha unakuwa na ndoa yenye amani, unapata na watoto wenye afya nzuri, wenye ufahamu mzuri, tabia njema, watoto ambao wanaleta sifa na heshima kwako katika jamii. Mapenzi ya Mungu kwako ni kukuona unastawi katika lolote unalolifanya. Yeye amekusudia kuhakikisha kuwa anakustawisha, kuwa anakuongeza. Lakini neno lake linatoa maelekezo. Kama unataka kuona mambo haya yanatokea kwako, maelekezo ni mepesi. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Hapa kuna vitu vitatu vinaongelewa. Jambo la kwanza, unaambiwa kitabu cha Torati. Tunapoongelea kitabu cha Torati, tunaongelea ni sehemu ambapo unapata maelekezo ya neno la Mungu. Kwa hiyo tungeanza na Biblia au kwenye mafundisho, ya kwamba mafundisho yasiondoke kinywani mwako, neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake. Kwa hiyo uwe unayesikia mara kwa mara, alafu unarudia kwa kutengeneza ukiri uliokuwa sahihi kuhusiana na yale unafundishwa. Neno linasema kisha uyafanyie kazi. Katika mambo haya matatu, mimi nataka niongelee moja ambao ninaamini kipekee kabisa itabadilisha namna unafanya shughuli zako, litaleta mafanikio katika namna iliyo kubwa zaidi. Kutafakari neno la Mungu. Kutafakari neno la Mungu ni jambo la muhimu sana. Ni pale ambapo unachukua andiko ulilojifunza au ulilolisoma katika neno la Mungu, alafu kisha unaanza kulijengea hoja ya kwamba linahusika vipi na maisha yako. Mfano, neno linasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 ya kwamba Bwana mwenyewe atawajaza mahitaji yenu kwa kadiri ya utajiri wake. Kwa hiyo unalichukua hilo andiko alafu unaanza kulisoma tena na tena ya kwamba Bwana mwenyewe atanijaza ninachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Ananijaza vipi? Namna gani naweza nikafanya ili andiko liwe halisi? Katika kulijengea hoja, katika kulichambua, kulitafakari lile neno, Bwana anakupa maarifa namna gani unaweza kulifanya hilo neno kuwa halisi maishani mwako. Neno limesema, maandiko yamesema, kama ukijifunza hii siri ya kutafakari neno, basi unaweza kufikia mafanikio. Mfano huu tunaweza tukaona hata katika maisha yetu ya kila siku. Tunapokula chakula, hatutegemei kile chakula tulichokula kitoke chote nje ya mwili kama kilivyo. Hapana. Badala yake, baada ya kutafuna chakula, huwa kinapata muda kinakaa katika tumbo, kinavunjwa vunjwa. Kikisha vunjwa vunjwa, kinafika katika utumbo mdogo, kinameng'enywa, kinafyonzwa kile chakula. Mwili unachukua virutubisho unaovihitaji, Alafu vile ambavyo havihitajiki ndio vinatoka mwilini. Kutafakari neno la Mungu, unachukua mfano huo huo. Lile neno la Mungu ni kama chakula kinaingia ndani ya mwili wako. Ni lazima upate muda wa kurudia somo ulilofundishwa na kutafakari key points ambazo ziliongelewa katika lile somo. Katika andiko ambalo umelisoma, lijengee hoja ni namna gani Bwana anatekeleza kile ambacho amesema katika neno lake. Na katika kujengea hoja, unapolivunja vunja lile neno, roho yako ina tabia ya kufyonza virutubishi wa vile neno, alafu sasa linajenga mwili wako, linajenga roho yako, kukuwezesha kufikia zile baraka ambazo Mungu ameweka. Wapendwa, hii ni siri, ni siri ya kwako na yangu. Lazima tujifunze kujitenga na mambo ya dunia, kupata muda wa kutafakari neno la Mungu, kwa sababu neno linasema kwa kufanya hivyo unaifanikisha njia yako na kisha unapata uhakika wa kustawi sana. Barikiwa mtu wa Mungu.